Kuna faida kubwa sana kumuoa mtu mzima kwa sababu atakulea, mnaita mishangazi. Ni vizuri zaidi pia kumuoa mtu aliyokuzidi na ni vizuri zaidi kumuoa mtoto binti wa kawaida ambao mmepishana miaka miwili, miaka mitatu. Yeah.
Kwa hiyo kwamba Harmonize anaenda kulelewa.
Yeah, anaenda kulelewa. Hata angenunua ndege aandike Kajala.
Aandike pale.
Usiseme ushamba kuonga, wewe hujui kupenda bwana. Ukimpenda mtu hebu mpende kikweli kweli. Na ukipata nafasi ya kumfanyia mtu kitu, kama ni kumroga basi mroge kikweli kweli. Kama ni kumpa vitu kumuonga, muonge kisawa sawa.
Ni kweli kwamba Harmonize alishuka kimuziki?
Harmonize alishuka ki performance yake, kashuka katika performance, katika majukwaa, yani kazimika, alikuwa unamsikia sikia hasikiki yani.
Konde Boy.
Mpaka anaenda kucheza mpira kule unaitwa uwanja wa nini kule, lile kombe la Samia Cup. Anaenda kucheza mpira. Sababu muda cha kufanya hana yani. Ni kwamba yani ni mtu aliyopotea ghafla, ujue kwamba kitu ukiwa unakipenda alafu kikaja kuondoka katika maisha yako, kwamba just lazima hautofanya kazi ki very serious, hautokuwa very active katika utendaji wako wa kazi. Kwa hiyo alishuka Harmonize.
Huyo Harmonize sijui anamuita Harmonize, sijui anamuita nani, si Konde Genge, si Muza Genge, sio wapi. Kama ungeenda si nyumbani kule Fakala, Harmonize watu hawamjui.
Mzee wa Sandakalawe.
Hamna kitu mule mjomba.
Mzee wa kukohoa.
Sasa kukohoa anaumwa. Yeye anaumwa.
Yes, bwana aliyoko mbele yako ni mtumishi wa Mungu Sheikh Sharif Firdaus ambaye muda mwingi amekuwa akifanya dua hapa Kongowe, na dua zake zimekuwa ni dua ambazo zina maajabu ya kushangaza kweli kweli, na tumeona watu kutoka sehemu mbalimbali wamekuwa wakihudhuria dua zake, na nimefika hapa nifanye naye mahojiano baada ya clip ambayo imeonekana mtandaoni, ni ndinga ya Harmonize hiyo mtazamaji, ikiwa imeandikwa jina la Kajala 3, yani kwamba Harmonize kwa sasa ameamua kununua gari yenye thamani ya milioni 300 kwa ajili ya kumzawadia Kajala ili aweze kurudi kwa mara ya tatu kwenye himaya ya mwanamuziki Harmonize. Sasa Sheikh Sharif nimeona na yeye azungumze kuhusu hilo. Kwa nini muda mwingi vijana wakipenda sehemu ama wakiacha sehemu, wanapoamua kurudi basi huwa wanarudi kwa vishawishi, magari, pesa na vitu vingine ambavyo watazamaji huwa mnaona kwenye mitandao. Sheikh Sharif Firdaus, habari za leo?
Alhamdulillah. Kwa hiyo majamani, karibu sana.
Asante sana, tumekutana tena.
Ndio, mambo yanakuwa ni mengi sana. Si unajua tena vijana.
Yeah.
Nami nakuwa na watu wengi sana, ukifika ofisini kwangu mpaka unanikuta hivi, basi ujipongeze. Sababu ni ngumu sana kunikuta alafu tukafanya interview.
Sawa.
Naam.
Hongera sana bwana, muda mwingi nafuatilia dua zako, naona dua zina maajabu makubwa kweli kweli, watu wanadondoka na mapepo, majini. Hongera sana mkuu.
Asante, tutaendelea kufanya sisi kule ambako tunakuamini. Kwa hiyo tunawakaribisha wale wanaoamini kwamba kwake Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Huwezi kuwalazimisha watu wote bwana waamini kile unachokifanya. Na sisi watu wa tarika huwa sio watu wenye maneno mengi. Huwa tunasema short and clear. Huwa sisi ni watu wa vitendo. Yani tuna muda mwingi sana wa kutenda kuliko kusema. Yeah.
Hatujazoea kuona mashehe wakiomba watu wanadondoka, watu wanaruka mapepo. Tumezoea kuona kwa watumishi wa Mungu kama kina Bulldozer Mwamposa na watumishi wengine, miujiza kama hiyo huwa inatokea. Lakini sasa hivi tumeona hata kwenu mashehe watu wanadondoka, wanalipuka mapepo. Hii ikoje?
Visomo vya hapa ni vikali.
Visomo.
Visomo vya hapa ni vikali. Nami hapa Zawiani niko na timu ya vijana Hafidhul Quran, wamehifadhi 30. Wamesoma ni Mombasa. Vijana wako hapa. Kwa hiyo visomo vinavyopigwa hapa na karama niliyokuwa nayo, hasatan ukiyapata yale maji ya dua haya ni makali sana. Mtu kama una jini pale pale utalipuka. Yani kama una jini, yani jini, haya maji hayaendani na jini. Yani akiyaona tu basi kazi na Maji yana power kubwa sana haya.
Ina maana haya okay.
Yeah.
Kwa mfano mtu akinunua haya maji akaweka tu nyumbani kwake, labda kuna mchawi anaweza kafika.
Ndio. Ni hawezi kufika sababu maji haya yamesomewa Suratu Yasini nzima mara 75. Vijana wangu wamesoma Suratu Yasini na mimi nimeyafanyia kisomo maalum, kisomo cha siri na asrari.
Visomo vikubwa vimefanyika hapa, vya siri na vya dhahiri viko humu ndani ya maji ya. Na maji ya aina saba yako humu.
Hongera sana.
Asante sana. Yeah.
Sawa. Nadhani muda mwingi unafuatilia vijana kuhusu mahusiano ya hapa na pale, hasa kwa mastaa. Tumezoea kumuona Harmonize na tabia hizi za kumwacha mwanamke afu mwisho wa siku anamrudia kwa vitu, yani ushawishi wa vitu. Kama hivyo tumeona kuna clip inamuonyesha Harmonize akiwa anaendesha gari ikiwa nyuma kwenye plate number kuna jina la Kajala 3. Sasa nikaona nije kwako Sheikh Sharifu uzungumze kuhusu hilo. Karibu.
Kwanza nikuulize wewe, wewe unaumia unafurahi? Nikuulize wewe kwanza swali, naanza na wewe hapa. Unaumia unafurahi?
Kwamba mwamba kurudi kule.
Kurudi kule. Unafurahi unaumia?
Tuwachie watazamaji.
Tuachie watazamaji watupe komenti zao. Mimi kwanza napenda sana na uelewe, ukimpenda mtu hebu mpende kikweli kweli. Na ukipata nafasi ya kumfanyia mtu kitu, kama ni kumroga basi mroge kikweli kweli. Kama ni kumpa vitu, kumuonga, muonge kisawasawa. Yaani mtu umejitoa, unakuta mtu kajitoa maisha yake, kajitoa mali yake, katoa utu wake, kawaacha watu wengi short, kawaacha watu wengi kwamba yeye na wewe anadiri na wewe, anakupenda ni wewe, yani kakukabidhi moyo wake, alafu nakuja anakuacha kirahisi rahisi. Usikubali. Ukipata fursa kumfanyia kitu, mfanyie kitu mpaka achanganyikiwe. Leta mpaka nguo yake ya ndani, leta kaushi yake, leta unyayo wake, leta kucha zake, leta nywele zake hapa, tupige kisomo cha kumkumu ya habibi kamtanam. Kisomo cha kumlipua mtu, mpige mlipo, mpige mpapatiko mpaka atulie. Samezana wewe bwana. Kwa nini asikudumie? Yuko na anakuachaje? Usikubali kuachika kirahisi. Kwa hiyo una uwezo wa kununua gari, mnunulie gari, una uwezo wa kumnunulia mpaka ndege, atange mnunulia ndege akaandika Kajala. Mimi niko radhi. Yeah. Sasa amependa.
Hata ningefanyaje?
Hata angenunua ndege aandike Kajala.
Aandike pale.
Usiseme ushamba kuonga, wewe hujui kupenda bwana. Hujui kupenda.
Kama hujui kuhonga.
Uwezi.
Shamba huyo.
Na ni ushamba. Na wanawake wanapenda sana vitu vya kupewa. Wanawake wanapenda sana. Leo umempa gari, leo umempa hiki, anapenda.
Hebu
Huo ni uchawi tosha. Watu wanajua kwamba uchawi tu lazima uchukue manyanga. Hata pia vitu hivi uchawi unaitwa uchawi wa gari. Kitu kuna positive na negative. Mimi naweza kulitumia gari kukupa kukulenga kitu. Yeah.
we.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe wanawake wanapenda sana vitu vya kupewa pewa.
Vya kupewa wanapenda sana wakina mama. Na pia hata kupeana zawadi, sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia peaneni zawadi mtapendana. Licha ya wanawake kupewa na zawadi, ile zawadi inadumisha upendo. Sasa mimi umenichukia, wewe unaendesha gari ya milioni 20, alafu nakuja kukupa gari ya milioni 100. Utanipenda unipendi? Utanipenda. Kwa hiyo pia ukitumia vitu kama kwa ajili ya mtu akupende pia ni nzuri. Kwa hiyo just kwamba umetoka naye mbali kuja kuangalia mmefanya mambo mangapi, alafu kirahisi anakuambia sikutaki. Ndio nakwambia ukipata nafasi ya kumkomoa mtu, hebu mfanyie kile kitu ambacho nafsi yako itakiridhia.
Lakini wengi wana comment kwamba Harmonize ni mshamba wa mapenzi, kwa nini anatumia vitu kuingia kwenye mahusiano na mtu?
Awao hawana. Sasa hayo ni maneno ya mkosaji. Yeah, kwa hiyo kama mimi ninacho mimi nakupa. Yeah.
Okay.
Yeah, ndio.
Unadhani Kajala anaonaje ushawishi huu?
Na nikupe siri, na kwa kuwa umekuja na leo umenikuta niko vizuri, na mimi ni mtu wa mambo, na mimi huwa sisemi sana, ni mtu wa tarika, huwa sisi ni watu wa vitendo. Chukua hiyo. Harmonize na Kajala hawawezi kuachana. Kwa nini? Nyota ya Kajala na Harmonize zinaendana. Kwa hiyo yani muda wowote wataachana, siku mbili siku tatu, lakini watarudiana, na tena wakirudiana mambo ya Harmonize yanafunguka akiwa na Kajala. Au nirudie hapo. Yani mambo ya Harmonize mengi yanafunguka na riziki zake na nyota zake zinafunguka, hata miziki yake. Wewe unaona kipindi uko na Kajala, sasa hivi yuko na Kajala. Kwa hiyo pia unaweza ukawa una mwanamke ukawa ukajitia gundu mwenyewe kwa sababu nyota haziendani. Njoo kwa sisi tutakuelekeza masuala ya nyota. Lakini unawezekana ukawa una mwanamke ikawa ni nyota yako, riziki zinafunguka. Kwa hiyo Harmonize amemoa Kajala ni kwa sababu anakuwa na Kajala, anajipendekeza kwake pia, mara hivi, mara amemkumbatia, mara ameona sehemu apiti sehemu, lazima kuna kitu kinamwacha akamsalimie. Nyota zao zinaendana bro. Yeah. Na isije kwa tu mama ama nyota haziendani Mungu hawezi kupata riziki, hapana. Anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeah.
Okay.
Sa zile comment ambazo wanazengwa na comment kwamba sijui Kajala ni mtu mzima sijui nini na nini anajivunjia heshima yake kuwa na Harmonize, hii ikoje?
Allahu akbar. Hao bwana wanaosema kwamba anajivunjia heshima. Hata sisi Waislamu sio mageni. Sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameoa mwanamke mkubwa. Bibi Hadija alikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo pia kuna raha kuoa mtoto mdogo, sababu unapomuoa mtoto mdogo kuna raha yake. Zitaanza Roman activities ukimuoa mtoto mdogo. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema oweni watoto wadogo mtakaoweza kufanya mchezo nao. Yani zitaanza Roman activities, ile michezo ya kitoto, ile michezo itapatikana. Lakini pia kuna faida kubwa sana kumuoa mtu mzima, kwa sababu atakulea, mnaita mishangazi. Ni vizuri zaidi pia kumuoa mtu aliyokuzidi, na ni vizuri zaidi kumuoa mtoto binti wa kawaida ambao mmepishana miaka miwili, miaka mitatu. Yeah.
Kwa hiyo kwamba Harmonize anaenda kulelewa.
Yeah, anaenda kulelewa. Na kuna raha sana kulelewa kwa sababu huyu ni mtu mzima, anakushinda vitu vingi, kaona vitu vingi. Wanasema Waswahili kwamba utu uzima ni dawa.
Huoni kwamba Harmonize huenda kaendeshwa zaidi awamu hii?
Hawezi kuendeshwa kwa sababu nyota zao zinaendana. Sipenzi kukubaliana.
Hatuangalii nyota, hatuangalii nyota, tunaangalia je, wakiwa ndani kuna moja ataendeshwa hapa.
Hawawezi kuendeshwa mmoja wao kwa sababu si wanapendana. Na hii inapendeza sana kwamba ukiwa una pesa ni vizuri zaidi ukampata mwanamke mwenye pesa. Leo tumeonekana kwamba wanawake ndio wachague wanaume wenye pesa. Hapana, mahusiano uangalie, na ukikosea kuoa umeyakosea maisha, na ukipatia kuoa umeyapatia maisha.
Okay. Hapo hapo kati ya Harmonize na Kajala, yupi ambaye amempatia mwenzie kwamba bwana mimi nimeingia sehemu sahihi?
Harmonize ndo kampatia mwenzake kwamba kaingia sehemu sahihi. Ndio maana wanaachana siku mbili siku tatu wanarudiana. Yeah.
Lakini walivyoachana kwa mara ya pili tuliona kila mtu alifichua madhaifu ya mwenzake. Sasa imekuwaje hii?
Na ndivyo ilivyokuwa kwamba kuna methali moja inasema kwamba ukimchukia mtu usimchukie sana, sababu inavyoweza kufikia pahala akaja kukusaidia. Kumbuka kaburi linachimbwa na watu, hawachimbi mbwa. Yeah, hata unamwona yule mtu mmoja anaitwa Chief Godlove, ana mbwa anawapa vyakula vya thamani, wale hawawezi kumchimbia kaburi. Kaburi linachimbwa na binadamu. Wamewekeana madhaifu, watu wakiwa wanasema kwamba madhaifu huyu kadha, wanafichua na mabaya, watasema tu, lakini na unapokuwa na una hasira, udhibiti hasira zako. Kuna muda hasira zitaisha, maneno yatabaki. Kwa hiyo usipende, wanasema usinene ukamaliza, wazalamu husema hivyo. Lakini pia ukimpenda mtu usimpende mtu sana. Weka nafasi, inawezekana iko siku akafanyaje akakuchukia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Harmonize na Kajala, yupi ambaye anaonekana amezama kabisa kwa mwenzake?
Harmonize kazama. Yeah. Anapenda kikweli kweli. Unajua kuna kule upendo ule, mtu anakupenda kwa sababu una kitu. Yeah, au mtu anakupenda kwa sababu ana target ya just, ana target kitu. Kwa hiyo Harmonize anampenda, wanapendana kwa sababu anampenda hasa kidhati. Yeah.
Okay.
Na Mwenyezi Mungu amjalie Kajala akasilimu. Muda wote Kajala atasilimu. Ninavyoona huku navyoelekea. Kajala mimi namuombea silimu, na wakisilimu mimi nawaombea wakafunge ndoa, na mimi hiyo ndoa inshallah nitaisimamia, sababu Harmonize ni wangu. Yeah.
Okay.
Ndio.
Sawa. Harmonize kama hivyo anatumia pesa kumshawishi Kajala.
Ndio.
Labda tutegemee kumuona Harmonize anakuja kuishiwa kabisa, maana vishawishi ni vingi kutumia mali zake kumpata mwanamke.
Hapa tuwadhanie kheri basi. Na siku zote ukimnyoshia mwenzako kidole, unaona kama hivi kidole kimoja hivi umemnyoshia mtu. Vingapi vimerejea kwako? Vinne vyote vimerejea kwako. Kwa hiyo hebu tuwanyoshie vidole vyote, tuwabariki, tuwape baraka kwamba itokee siku kwamba waoane. Yeah.
Okay.
Kwa sababu zinaa si nzuri. Zinaa inarithisha ufakiri. Zinaa inaondoa baraka. Zinaa inaondoa neema. Kwa hiyo tuwaombee waweze kuoana. Yeah.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kwa kama hivi tumeona zawadi ya gari yenye thamani ya milioni 300. Moyo wa Kajala baada ya kuona hii gari yenye thamani kubwa sana, labda umelipuka kiasi gani?
Lazima ufurahi kwa sababu si zawadi kubwa. Utafurahi utakapopewa kitu. Ataka mimi napewa kitu lazima nifurahi. Kuna moja ya mtu alikuwa anaumwa maradhi ya kansa, alipokuja hapa kwangu nikamfanyia dua akapona. Alikuwa ni Mkristo, akaambia Sharifu, kwanza nataka unibadilishe niwe Muislamu.
Lakini zawadi ya pili nitakupa gari. Ile gari ambayo umekuta pale nje, ile Crown nyeupe, nimepewa zawadi mimi. Yeah, mtu ametoa zawadi. Kwa hiyo ukipewa zawadi, hata kama kitu una uwezo nacho kukinunua, ukipewa zawadi just uta feel good. Yeah.
Wewe Kajala ame feel good.
Yeah, ninavyohisi, sababu ni zawadi kubwa sana. Yaani kwamba mtu umemsema vibaya, yani kwamba mimi just kwamba chukulia mimi umenisema vibaya PTV, umenisema vibaya alafu mwisho wa siku mimi nakukaribisha. Kwa just, yani utajiona kwamba wewe ndio ulikuwa unachelewa. Nikikuona tu hivi najua huyu nyota yake iko vipi. Wasanii wote mimi nchini najua nyota zao. Wasanii wote mimi najua nyota zao.
Sema kweli Sheikh Sharif.
Kweli, just nakwambia, yani wasanii wote mimi najua nyota zao. Ipo siku nitakwambia njoo tuanze kumchambua mmoja mmoja, huyu mtu fulani ana nyota fulani, huyu mtu ana nyota fulani, huyu mtu nyota yake fulani, ndio utakuja kujua Sharifu anafahamu au fahamu. Harmonize
Kwa hiyo mpaka mwenye nyota ya punda yupo.
Yupo ya. Na haya masuala ya nyota, ukisikia mtu anapinga pinga, huyu ajue elimu ya nyota.
Twende sasa, okay, twende.
Elimu ya nyota ni elimu kubwa sana. Kwa hiyo Harmonize kashuka katika performance, katika majukwaa, yani kazimika, ulikuwa unamsikia sikia, hasikiki yani.
Konde Boy.
Mpaka anaenda kucheza mpira kule unaitwa uwanja wa nini kule, lile kombe la Samia Cup. Anaenda kucheza mpira. Sababu muda cha kufanya hana yani. Ni kwamba yani ni mtu aliyopotea ghafla, ujue kwamba kitu ukiwa unakipenda alafu kikaja kuondoka katika maisha yako, kwamba just lazima hautofanya kazi ki very serious, hautokuwa very active katika utendaji wako wa kazi. Kwa hiyo alishuka Harmonize kwa namna moja au namna nyingine, lakini madam amerudi kwa kipenzi chake, amerudi kwa rafiki yake, msiri wake, basi mimi niwaombee tu dua zangu zile zile, Kajala Silim na waweze kuoana, sababu wakiendelea kufanya hivi itakuwa ni sababu kwamba wanatwanga maji katika kinu. Yeah.
Huyo Harmonize sijui anamuita Harmonize, sijui anamuita nani, si Konde Genge, si Muza Genge, sio wapi. Kama ungeenda si nyumbani kule Fakala, Harmonize watu hawamjui.
Mzee wa Sanda Kalawe.
Hamna kitu mule mjomba.
Mzee wa kukohoa.
Sasa kukohoa anaumwa. Yeye anaumwa.